Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV popote pale ulipo, ni kukaribisha tena katika kipindi kingine maalum, kipindi ambacho leo tumekuja kukifanya katika shule ya Ibun Jazar Secondary School, shule ambayo kwa miaka hii ya karibuni imekuwa ni shule inayofanya vizuri sana kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka kitaifa. Mtangazaji wako ni mimi Hamza Shaban Lusambo, lakini bila kumsahau nyuma ya kamera yupo Muhammad Isa Gingi. Kabla hatujaendelea, tupate kwanza matangazo mafupi. Uongozi wa shule ya Ibun Jazar Sekondari unawatangazia ndugu wazazi walezi nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2024. Shule ipo Magogo Matatu, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Shule yetu ni ya bweni ikiwa na michepuo ya sayansi, biashara, sanaa pamoja na dini. Ufaulu wa shule yetu ni wa daraja la kwanza na pili tu. Mwanao akiwa Ibun Jazar atapata fursa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu na kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu. Shule yetu ina maabara za kisasa, maktaba na mazingira rafiki kwa ajili ya kujisomea. Tunajivunia kuwa na walimu bora, wabobezi na wazoefu katika taaluma na malezi bora. Usaili wa kwanza utafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023 na usaili wa pili utafanyika tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0677883355 au 0677099992. Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq. Naam, mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, baada ya matangazo hayo twende moja kwa moja kwenye mjadala. Mkuu wa shule, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wanataka kujua wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Musa Idi Baruti, ni mkuu wa shule hapa Ibun Jazari Islamic Secondary School.
Hongera sana mkuu kwa mafanikio ya muda mfupi.
Asante, asante.
Tunaona meza yako imechafuka na tuzo mbalimbali ambazo umepewa za serikali pamoja na tuzo mbalimbali za wadau wa elimu. Hongera pia kwa tuzo hizi.
Asante sana, mashallah, asante.
Mkuu wa shule, watazamaji wanapenda kujua historia kwanza ya Ibun Jazar.
Shule yetu ya Ibun Jazari Islamic Secondary School ni shule ya wavulana na wasichana ambayo ni shule ya bweni. Shule yetu ilianza mwaka 2013 na mwaka 2016 shule yetu iliweza kutoa form 4 ya kwanza kabisa. Na alhamdulillah tunashukuru tangu wakati huo, kama ulivyosema, unaona tuzo mbalimbali. Shule yetu imekuwa ikifanya mambo mazuri hasa katika upande wa kitaaluma. Kwa malengo makubwa ya kuanzishwa kwa shule yetu ni kuona kwa namna tunawasaidia vijana wa Kiislamu walioko mashuleni, hasa katika shule yetu. Vijana hawa tuzalishe vijana ambao watakuwa ni wataalamu, lakini pia waweze kuwa ni Waislamu wazuri, wenye kuifuata dini yao, wenye kufuata miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi tumejikita sehemu kubwa kabisa katika kuhifadhisha na kusomesha Qur'an. Kwa hiyo mtoto yuko hapa anasoma masomo haya ya sekula, lakini wakati huo huo anasoma na kuhifadhi Qur'an. Sisi Qur'an kwetu ni msingi, ndio msingi wa maisha ya Muislamu. Na kupitia msingi huu tuna imani basi anaweza kuwa ni Muislamu bora katika maisha yake.
Mkuu samani, wakati unazungumza kuhusiana na malengo ya shule umezungumzia swala la kuandaa wataalamu ambao watakuwa wana taaluma zao lakini pia wakiwa na dini zao. Katika upande huo, acha maswala ya Qur'an, hilo swali nitakuuliza baadaye. Mmefanikiwaje yani kuandaa wataalamu ambao wanamtambua Mungu wao na wanaielewa dini yao?
Kwanza unaweza kuona kupitia mafanikio yetu haya ya kitaaluma. Kwa hiyo tangu tuanze shule hii watoto wote maana tumefanikiwa wanaingia wanakwenda kidato cha 5. Lakini alhamdulillah pia watoto hawa wamekwenda university. Sasa hivi tunavyozungumza tuna dozen, tuseme mamia, sio dozen, mamia, ni mamia ya vijana ambao hivi sasa kuna baadhi wamemaliza tayari udaktari ambao tunao katika diploma, lakini pia Baadhi wanaendelea katika bachelor. Lakini pia tunao mainjinia ambao wamesoma katika uinjinia. Upande wa kifedha, uhasibu pia wapo. Unaweza kuona ni mamia ambao tunaona, alhamdulillah, tuna database yetu ambao tunaona na tunawafuatilia hawa vijana, mashallah, ni wengi ambao sasa hivi wamefanikiwa. Kwa hiyo kama tunafanikiwa kila mwaka watoto wetu wanafanya vizuri katika kidato cha 4, ina maana tayari tuna uhakika wanafunzi hawa wanakwenda kidato cha 5 na wanaendelea. Lakini hata wale ambao hawaingii kidato cha 5, ina maana kwamba hawa wanafunzi pia wanajiunga na vyuo hivi vya kati, wanaanza diploma na kuendelea bachelor.
Swala la mafanikio katika upande wa dini, wazazi wengi sana hivi sasa wanavutiwa na shule ambayo itakuwa licha ya kufundisha masomo ya secular, lakini katika upande wa dini ambao hiyo ndio inakwenda kumjenga mwanafunzi au mtoto kimaadili. Pia mmefanikiwaje kwa hawa ambao wanaondoka hapa shuleni kwenu, swala la maadili hasa kwa upande wa malezi hasa ya Kiislamu?
Swala la kimaadili ni swala ambalo kwa kweli kwa sasa hivi tunasema tuna changamoto kubwa sana katika jamii yetu. Nadhani tumeona ndoa hizi za jinsia moja namna ambavyo zinatetemesha dunia. Kama sio nchini kwetu tu, lakini tumeona dunia nzima sasa hivi sasa. Na utaona changamoto hii kubwa inakuwa ni kubwa kutokana na utandawazi. Maendeleo ya kimtandao, matumizi ya mitandao ya kijamii, na watoto wetu ndio wapo katika mazingira hayo. Kwa hiyo kiukweli kabisa hatuwezi tukabaki katika kundi la kulaumu tu. Lazima tufanye kazi. Kama nilivyokuambia, sisi shule yetu msingi wake ni Qur'an. Kwa hiyo kupitia kuwapa vijana hawa Qur'an, huo ni mkakati wa kwanza. Kwanza kuhakikisha vijana hawa wanaisoma na kuhifadhi Qur'an pamoja na kuijua maana yake. Vijana hawa wakisoma Qur'an na kuhifadhi na wakajua maana yake, vijana hawa kwa kweli asilimia kubwa hatuwezi tukawakuta hawa katika vitendo wakajishughulisha na vitendo kama hivyo, vitendo za jinsia moja, uvutaji bangi, wizi, ukosefu wa kimaadili kama vile kula rushwa na mengineyo. Unaweza kuona hilo tumefanikiwa. Lakini pia kwetu sisi tuna mtaala sasa. Tuna mtaala rasmi wa kimalezi ambao unatusaidia. Kwa mfano, alhamdulillah, sisi hapa katika mtaala wetu wa kimalezi, kwamba mtoto hapa anapomaliza kidato cha 4 lazima awe amehifadhi hadithi zile za 40 an-Nawawi. Unaweza kuona ni kwa namna, lakini pia katika kila hatua tumeweka kuna hadithi ambazo mtoto anajifundisha katika tabia mbalimbali, hasa katika zile tabia nzuri. Kuna hadithi ambazo zimechaguliwa. Unaweza kuona katika hili alhamdulillah tumekuwa na mafanikio makubwa sana katika hii mikakati. Ndio.
Okay. Na labda ningependa kujua kwa niaba ya watazamaji. Tumezoea katika shule mbalimbali ni kwamba kuna matangazo mengi sana katika shule kwamba watu wanahifadhisha Qur'an, lakini ukiingia kiundani unakuta kwamba Qur'an ni kipindi kama kipindi, kwa mfano dakika 40 kwa wiki na kadhalika. Nyinyi programu yenu ya kuhifadhisha Qur'an ipo? Kwa sababu tumesikia kwamba inawezekana mtoto akaja hapa anaondoka na juzu 10, juzu 20 na kadhalika. Programu yenu ipoje?
Kwanza kwa kiutaalamu katika swala hili la kuhifadhisha Qur'ani ni swala ambalo lazima litawaliwe na wataalamu wenyewe, wataalamu ambao wamehifadhi hii Qur'ani. Tunashukuru Mungu alhamdulillah. Kituo chetu sisi pia kinazalisha, tunacho kituo rasmi hapa kwetu cha kuhifadhisha Qur'an pamoja na dini. Kwa hiyo unaweza kuona swala ambalo sisi tumefanikiwa ni swala zima la walimu. Katika upande wa walimu alhamdulillah, ambapo inawezekana pia ndiyo sababu kwamba sehemu nyingine wanayosema wanahifadhisha na unakwenda unakuta kuna utofauti, ni kwa sababu ya ukosefu wa walimu. Lakini pia ile ratio ya mwalimu na mwanafunzi kutokuwa rafiki katika namna ya kuwahudumia hawa wanafunzi. Kikweli katika kituo chetu alhamdulillah tumeweza kujitahidi sana kwamba mwalimu mmoja anawahudumia watoto 20 na ikizidi sana mpaka 25. Hii inampa nafasi mwalimu kuweza kuwasomesha vizuri hawa watoto, lakini pia kuwasikiliza katika upande wa hifdhi, lakini pia kuwasikiliza murajaa. Hii inatoa nafasi kwamba sasa kuhakikisha wanafunzi hawa wanafanya vizuri katika upande wa tahfidh, lakini pia Qur'ani yao inakuwa ni nzima. Yao katika ule muraja wanasikilizwa, wanaweza kusikilizwa na mwalimu. Kwa sisi tulichofanikiwa kikubwa Ni kwanza kuwa na idadi nzuri, kuna uwiano mzuri wa walimu na wanafunzi. Lakini pili ni ratiba. Pia watu wengi katika swala la ratiba inakuwa ni ngumu sana kuimplement hii ratiba ya tahfidh. Sisi hapa baada ya salati subhi, watoto kunakuwa na halaka ya Qur'an, kuna kipindi cha Qur'an kinakwenda mpaka saa 1, saa 1:15, saa 1:30. Lakini pia alhamdulillah baada ya salatu al-asri pia watoto wetu pia wanaingia katika kipindi hiki cha Qur'an. Kueleza kuona kwa mtoto ambaye amesoma tangu asubuhi na kusoma pia baada ya asri, kikweli mashallah ni lazima atakuwa vizuri. Pia hili linatofautisha pia na wengine. Na kweli tunajaribu kusema kwamba hili ni kweli kabisa. Hii kwa watu wa biashara wana nia moja, anasema competitive advantage. Hii sisi ni competitive advantage tulionayo, kwamba kwa muda, kwa kesi ya walimu tulionayo, lakini pia hii timetable ambayo tulionayo ni kweli kabisa inatufanya tuendelee kufanya vizuri katika swala zima la kusoma na kuhifadhi Qur'ani kwa vijana wetu. Kukuta juzu 10, 15, 20 kwa kijana wetu, hilo ni jambo la kawaida kabisa, na vijana wengine wamemaliza kabisa Qur'ani.
Asante sana mkuu wa shule. Labda ni swali lingine. Kuna mabadiliko mengi sana ya kimitaala hasa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, mambo ya competence based curriculum, mambo ya matumizi ya vishikwambi na kadhalika. Kama Ibun Jazar, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaendana na haya mabadiliko ya kisera, hasa sera ya elimu?
Alhamdulillah, kwa kweli sisi tunayo mabadiliko makubwa sana. Na kwanza sasa hivi katika shule yetu jambo ambalo ni kubwa kabisa, sasa hivi sisi tunafundisha watoto wetu wanajifunza kupitia mbinu mbalimbali ambazo kiutaalamu tunaziita mbinu za karne ya 21 za kujifunza na kujifundisha. Mbinu hizi za karne ya 21 ni mbinu ambazo zinataka kweli iwe ile njia ya participatory, namna gani wanafunzi wanaweza wakashirikishwa zaidi katika darasa, lakini asiwe tu mwalimu akawa ndio anayetawala darasa na kuwafanya wanafunzi kwamba wao hawana kitu katika vichwa vyao. Na alhamdulillah sisi hapa tunawashukuru sana ndugu zetu wa Nama Foundation kupitia program zao mbalimbali. Tumeshirikiana nao vizuri alhamdulillah kupitia program ya Roots. Mashallah tumeweza kufanya vizuri sana. First Framework imetusaidia sana. Kimsingi imetusaidia kwa sababu imelenga pakubwa sana katika hii 21st century teaching and learning. Tumeweza kuwafanya walimu wetu kupitia hizi training. Sasa walimu wetu sasa wamekuwa na mbinu nzuri katika namna ya ufunzaji darasani. Walimu wanao uwezo wa kuwagawa wanafunzi kulingana na uwezo wao na wakawasaidia wanafunzi wao. Lakini pia ni coaching. Program pia ya coaching ambayo imewasaidia pia walimu wetu. Swala la kutumia fimbo hivi sasa katika shule yetu ni swala ambalo limesahaulika. Huwezi ukakuta mwalimu ameshika fimbo hapa shuleni. Kwa kuna njia ambayo ni nzuri, walimu wanakaa na wanafunzi wao na wanafunzi hawa wana uwezo wa kutatua matatizo yao wao wenyewe kwa kushirikiana na hawa makocha ambao ni walimu. Unaweza kuona jambo hili limesaidia pia katika kuongeza ufaulu wa watoto wetu hapa shuleni. Lakini pia jambo la pili katika upande wa teknolojia, hatuko nyuma alhamdulillah, hatuko nyuma katika upande pia wa teknolojia. Matumizi ya projector darasani, matumizi ya vishikwambi, ambapo alhamdulillah kuanzia mwakani hivi kwa kidato cha kwanza mwakani insha Allah, sasa hivi tumewatangazia wazazi, tutaanza sasa kutumia tablet au vishikwambi darasani. Na haya ni mabadiliko makubwa sana ya teknolojia kwa hapa shuleni. Yote haya yanaonyesha ni kwa namna gani tunaweza tuka cope na mtaala ambao uliopo wa competence based curriculum ambao tulionao, lakini pia kuwafanya wanafunzi wawe wanafunzi ambao wanaweza wakajiamini sawa hapa shuleni na nje ya shule, lakini pia wakawa tukawa na uwezo wa kuvumbua vipaji vyao. So si umeelewa?
Yeah.
Lakini pia vijana hawa wakawa na confidence ya kuwa hata huko waliko baada ya kumaliza hii shule wakawa ni viongozi katika jamii zao na nchi kwa ujumla. Wito wetu kwa wazazi ni kuwakaribisha. Tunawakaribisheni sana. Sasa hivi tupo katika Katika kufanya interview ya kwa mwaka 2024, na alhamdulillah siku ya Jumamosi tarehe 16 tumeanza kufanya interview kwa wanafunzi kwa ajili ya kidato cha kwanza mwaka 2024, lakini pia tutakuwa na interview tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 kwa masomo ya mwaka 2024. Tunatoa wito kwa wazazi. Wazazi kikweli, kama shida ni kesi ya taaluma, alhamdulillah tunawakaribisha. Tumeona alhamdulillah kwa namna ambavyo mafanikio ambavyo tumeona katika shule yetu. Na kwa mfano pia katika wazazi wengi wanapenda katika shule za Kiislamu, pia tunawakaribisha. Katika mfano mwaka jana katika matokeo ya Inter-Islamic shule yetu sisi ilishika nafasi ya kwanza kwa shule za Kiislamu Tanzania nzima katika mtihani wa mwaka tulishika nafasi ya kwanza. Lakini utaona pia tuzo mbalimbali hapa, tuzo mbalimbali ambapo katika kitaaluma tumeendelea kufanya vizuri. La pili, swala la malezi. Swala la malezi alhamdulillah tumewekeza kweli kweli katika namna ya kuwasaidia vijana hawa wakawa ni vijana bora wa Kitanzania, wazalendo, lakini pia ni vijana ambao watakuwa ni wenye maadili mema. Ili pia kupitia kwa walezi wao na programu za kimaadili zinazoendelea katika shule yetu. Kwa haya tunayo sababu kubwa ya kuwakaribisha wazazi na kutoa wito kwamba waje shuleni kwetu wajiunge na kituo chetu inshallah, ili waweze kuyapata haya mazuri ambayo yanayopatikana katika.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, natumai utakuwa umeelimika lakini pia umeweza kuburudika kupitia hiki kipindi maalum, kipindi ambacho tulikuwa naye mkuu wa Ibn Jazar akituelezea kuhusiana na shule nzuri ya Ibn Jazar iliyoko Magogo Matatu, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani, jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote waliokuletea kipindi hiki, si mwingine bali ni mtangazaji wako Hamza Shaban Lusambo. Nyuma ya kamera niko na Igingi Muhammad Isa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Ibn Jazar TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Ibn Jazar TV. Asante.